Kuna na marehemu mtoto wako Ephraim Kibonde, kuna interview moja aliwahi kufanya, nakumbuka mwaka 2012, kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Mkasi. Lakini kuna ile interview moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavizungumza wakati anakuwa yeye, alikuwa mzee wake alikuwa hafurahishi sana na kucheza mpira, ambaye ni wewe sasa ulikuwa ufurahishi sana na mwanao kucheza mpira. Lakini tumekuja kuona mjukuu wako huyu Junior yeye anacheza mpira. Unaona, nachotaka kufahamu, unafurahishwa na mjukuu wako kuamua kucheza mpira?
Swala la mpira ilikuwa ni kwa usalama wake tu, kwa sababu lolote laweza kutokea kwa mwanadamu wakati wowote ule, lakini ilikuweko swala la kuumia akiwa mdogo, na ndio kwanza tunataka asonge mbele, asome na nini, na hasa muda mwingi ilikuwa sasa anatumia kwenye mpira. Sasa woga wetu ulikuwa kwamba muda ule ungemsaidia achukue masomo zaidi, lakini pia na asija kaumia kiasi cha kwamba ikaathiri maendeleo yake.
Mjukuu wako sasa naye anacheza mpira pia. Unafurahishwa na hicho kitu pia?
Mpira kama mpira si mbaya. Mimi napenda kusikiliza mpira na hata kuangalia mpira napenda kuangalia. Lakini kwa hali alionayo yeye huyu na wadogo zake na yaliyotukia kwa muda mfupi, tofauti ya miezi 6 mama na baba yao, kidogo ninakuwa na wasiwasi juu ya wakati wao ujao. Na yeye akiwa mkubwa ningependa aweze kuongoza wale wadogo zake kwa mambo ya wakati ujao. Alileta kikombe wiki 2 zilizopita walikoshinda na nini, alionyesha kikombe hicho na medali aliyopewa ya uchezaji bora kwenye timu yao. Nilimshauri wakati wanahamia hapa kwamba awe na klabu za huku kuliko za kule walikokuwa. Alinisikiliza, akatafuta timu hapa akajiunga nazo. Kwa hiyo langu la msingi sana asome.
Ukiniuliza ndoto yangu nitakwambia nataka kuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, sio tu Tanzania ila ni Afrika nzima. Nikimwangalia Junior, nikiwaangalia na wadogo zake wale wengine wawili, naamini wana ndoto. Utafanya nini kuhakikisha wajukuu zako wanatimiza ndoto zao?
Kitu ambacho cha kukifanya, wakipata elimu wanaweza kusababu na mambo yao, lakini ndoto walizonazo inategemea wanapenda nini. Ni mfano mmoja ni wa babao. Babao alipenda fani aliyokuwa nayo. Sisi kama wazazi tulitaka aingie kwenye mambo ya uhasibu. Wakati alikuwa maliza Mzizima pale, tukampeleka CBE, lakini tukahisi hapendelei kusoma. Kuuliza kule, hafiki kule. Tunasema mbona hatukuoni ukienda kule? Akasema walimu hawaji darasani.